Watu wengi walijua kumtegemea Harmo atafanya nini? ATADHALILIKA, atafedheheka, labda Harmo atafanya nini, atashuka kimziki. Lakini kiukweli kabisa tuongee, mimi sio mnafiki wala siwezi kumpalilia mtu anilishi mimi Harmonize. Sawa, mimi na maisha yangu. Mtoto siku zote anapotoka kujitegemea nyumbani kwako kama baba, unapaswa umpe baraka, sio kumsakama. Sawa? Mtoto yoyote unapoishi naye nyumbani kwako amekuwa anahitaji kupata baraka za kutoka kwenda kujitegemea, mpe baraka kama mzazi, sio kumsakama kama vile kaondoka na figo yako. This noun Harmo anakimbiza baba. Yaani anaonyesha kwamba mimi kweli mimi nimekuja kutafuta, sijaja kuangalia mtu kulamba lips. Anakuja kutafuta hela. Na Harmo anafanya mziki, mziki ambao unapendwa na watoto wazuri, unafanya pendwa na watu wote. Ndio maana narudia kwamba Salami ni brother, hata mimi kakangu. Mkubwa yoyote, mkubwa Jalala. Jalala walichagua uchafu. Unakuwa ndio maana kwamba Salami kwa Harmonize, Salami ni baba. Asingefanya vile hata kama kuna bifu lolote au labda kuna maneno yao wenyewe wanajua. You never know, sisi mimi na wewe hatujui. Hiyo siri anayo Harmonize, hiyo siri anayo Salami moja moyo wake. Lakini alitakiwa ajue kwamba huyu ni mtoto wangu niliyemlea kwenye mikono yangu. Unaona sasa pale umeje kutuzilisha kama bado una kinyongo. Alafu umetuzilishia kama Harmo kweli mkali anasumbua.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Nipo na Dr. Kumbuka. Leo Jicho la Uswazi tumetembelea hapa Sabasaba na tumekutana na wasanii wengi, lakini moja ya mtu maarufu ambaye anafahamika sana, lakini pia amekuwa akipendwa na watu wengi kutokana na maneno yake mengi ambayo huwa anakuwa nayo, lakini pia katika kipindi chake kimoja ambacho kinapatikana pale DSTV huwa anawafunda wakina dada, wakina mama kuhusiana na masuala yao ya ndoa. Basi leo tumekutana naye hapa Sabasaba, tutapiga naye story alafu atatujuza kwamba Sabasaba amekuja kufanya nini. Habari yako?
Safi mambo.
Poa, mzima.
Mimi niko shagara bagara.
Dokta, hapa umekuja kufanya nini kwanza?
Ukizungumzia Meet Your Star, unachokiona hapo kwenye stage hii ni idea ambayo mimi nimeshare na Azama, sawa? Lakini pia ndo host kwenye stage. So kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 siku ya 77 kilele cha 77 day. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu, lakini pia unaweza kutembea banda langu pale ukaona kumbuka, unaona vizuri Damsh, kuna kumbuka soap, kuna kumbuka scrub, kuna kumbuka lotion. Wasijiulize watu wanapaka nini? Nenda kwenye banda langu pale kamata vitu ambavyo vimetaradadi. Ndio maana niko 77, lakini ni muasisi wa hiki ambacho kimefanya 20%.
Lakini pia tunakuona upo kwenye banda la Aunty Ezekiel mara nyingi, au ndo imekuwa kituo hapa kwamba huenda ndo kila kitu kinafanyikia hapa au vipi?
Hapana, no, tumekaa hapo kama tu ushikaji, sio tukawa pia tunapiga story, kubadilishana mawazo ili bado tuende sawa. Lakini tu tumekaa hapo kama kumpa tu support anti. Unajua mimi na hapa banda baki ambayo nyingine. Unakuta kwamba kila sehemu moja ngine anakufuata watu, tunaomba picha, tunaomba picha. Sasa unaona ukipata nafasi ya kujificha kidogo unajificha na upumue. Sio mbaya, lakini kidogo nawe upate kupumua kwa heri.
Kunaonekana sasa hivi wasanii wa kike wamepiga hatua sana katika kufanya biashara zao, lakini naamini bado kuna wale wengine ambao bado hawajapiga hatua na kusema labda wafanye shughuli zao wenyewe binafsi na kuacha kufanya vitu vingine, labda kutafuta kiki. Kwa upande wako wewe, hatua hii ambayo unaiona kwa wasanii wa kike unaweza ukaizungumziaje?
Kwanza nimpongeze sana dadangu Shishi Food anapambana kikweli. Nimpongeze pia dadangu Jacqueline Wolper, nimpongeze Irene, nimpongeze Auntie. Unaona vizuri, Natasha Mamvi, Karen msichana mdogo anakuja kwenye tasnia ya Bongo Flava, lakini anafanya kitu kizuri. Yote hii imejisukuma kwa sababu ya nini? Msitegemee, wasichana wengi wameelewa sifa ya kutegemea madanga. Sasa hivi hamna mwanaume kumdangia. Ukiwaza kumdangia mwanaume, naye anaweza kukudangia wewe. Akikutana na mtaji wako lakimbia na kufilisi, bibi utajibaki na ukurutu tu mwilini. Kwa hiyo hiki kikubwa sana. Nimeona mwanamke jinsi gani anavyokuwa na spirit ya maisha. Anajiongeza pasina na ustaa wako, pasina na umaarufu wako, nini unakifanya? Kwa hiyo mimi niwapongeze, wanapambana na ukweli, niwaambie ukweli. Wasia kama Shishi ana hela. Shishi ana hela. Shishi sio mwanamke yule unamchukua mwanamke ile genda ubwele. Shishi ana hela, Shishi anajua kutafuta hela. Na Shishi ana hela. Mastaa wote wakae, Irene ana hela. Wolper ana hela. Ndio maana wako hapa. Hasa hao mastaa wana wiki mawigi, wanamiliki mawigi kwa mitaani, waendelee wamiliki mawigi tu. Mwisho wa siku atabaki na wigi lake kama kabichi la 500. Lakini nje ya star yako na sana yako unamiliki nini? Unafanya nini? Ndio maana umeona hapa watu wote. Kari msichana mdogo lakini ametengeneza brand yake ya juice. Kuna watu tunawajua mastaa wakubwa.
Ana hata biashara vitunguu saumu hana. Baraka yake kukaa kila siku makeup tu, Snapchat. Hatutaki wanja, tunataka maisha yako reality hapa ndani ya Sabasaba. Ndio maana tukasema meet your star. Unakutana na star wako anakueleza nini? Anakuinspire nini star wako? Hivyo.
Unadhani ni kwa nini labda wengi wa mastaa ambao umesema wengine ambao hawajafika, unadhani ni kwa nini labda wanashindwa kuonesha ule uhalisia wa maisha yao?
Wanategemea kudanga, mwingine anataka kwa maarufu ya dange. Sasa kutegemea kudanga ndugu yangu utamdangia nani? Sasa hivi kila mtu na mkeo mrudi nyumbani, maisha magumu. Sasa hivi mapenzi moto moto na wake zetu ndani. Unategemea utamdangia Kumbuka, utamdangia tundangia Yesu mtu fulani? No. Sasa hivi maisha yamebadilika. Huwezi kumdangia mtu. Wewe ukiwaza kuna kuja tena ukiwaza kumdangia mtu mwingine naye anaanza kukudangia wewe. Kwa hiyo unakuta kwamba hiko ndio kinawashusha heshima yao, kinawashusha kwenye brand. Wanawake walikuwa ndani mastaa ndio wanaopambana. Na hata kama mwingine yuko nje hajapata hii nafasi, basi pia anapambana kwa nafasi yake nje. Lakini ndo wanawake sasa hivi wanaongoza katika mastaa wa Bongo Movie, Bongo Flava, wanawake ndio wenye hela. Wanaume wabaki na videvu tu kwa supu ya kongolo.
Kwa nini unasema wanawake ndo wana hela sana katika mastaa ambao wapo Bongo?
Wewe umeona star gani hapo kimwachia Gabu wa kiume? Yuko hapa, ana biashara. Wengine biashara zao kujipaka mkorogo tu. Mkorogo tu na kulala na six pack mama. Unaona vizuri, lakini hamna chochote. Ukimwambia maisha yako nje una nini, hamna chochote. Apete ya roro. So hapo unamuona Gabu yuko hapa. Gabu ana picha pale anapiga, ana pia ana Tifa store ya makeup yuko pale. Mwingine hamna kitu. Hamna kitu. Waliokuwa ndani wenye wanajua ni brand zao wanazitumiaje. Mwingine kabaki kulala tu saizi analala jioni aingie baa gani akadange. We sister au bro utapotea. Pambana, tumia brand yako. Handudu handada.
Dr. Kumbuka unanichekesha sana, lakini pia kuna kitu ambacho kilitokea wasanii wengi wameweza kukizungumzia, lakini kwa upande wako sijaona umekizungumzia, ni kuhusiana na Harmonize pamoja na yule manager wa Diamond Platnumz pale msibani. Kwa upande wako wewe kile kitendo ulikichukuliaje?
Nilikuwepo na nimekishuhudia.
Ulikichukuliaje?
Nyinyi mmeona, mimi nimekishuhudia. Au ule ushamba na ushubwada na unaongea kwa fawaksha, mimi sijui kuficha kitu, ni uso mnafiki, mimi sipendi vitu. Unajua Harmonize anakuja vizuri eh? Amo anakuja vizuri. Harmonize anafanya mziki. Konde Gang. Amo mnyama tembo anakuja vizuri. Nikupe mfano mmoja wa maisha, ndio utakuwa jibu la swali unaniuliza. Mtoto siku zote anapotoka kujitegemea nyumbani kwako kama baba, unapaswa umpe baraka, sio kumsakama. Sawa? Mtoto yoyote unapoishi naye nyumbani kwako amekuwa anahitaji kupata baraka za kutoka kwenda kujitegemea, mpe baraka kama mzazi, sio kumsakama kama vile kaondoka na figo yako. Unaelewa vizuri? Amu anakuja vizuri. Amu anakuja vizuri. Watu wengi walijua kumtegemea Amu atafanya nini? Atazalilika, atafedheheka, labda Amu atafanya nini? Atashuka kimziki. Lakini kiukweli kabisa, tuongee, mimi sio mnafiki. Wala siwezi kumpalilia mtu anilishi mimi Harmonize. Sawa, mimi na maisha yangu, unaona vizuri? Mimi napenda kila msanii wa Tanzania anafanya nini? Vizuri. Ukimzungumzia Diamond ana package yake, ukimzungumzia Harmonize ana package yake. Lakini Amo this noun, Amo anakimbiza baba. Yaani anaonyesha kwamba mimi kweli mimi nimekuja kutafuta, sijaja kuangalia mtu kulamba lips. Anakuja kutafuta hela. Na Amo anafanya mziki, mziki ambao unapendwa na watoto wazuri, unafanya pendwa na watu wote. Ana heshima. Ana roho ya huruma. Anathamini kitu. Kwa nini? Ndio kile kilichokuja. Hiyo swali lako nakujibu sasa. Ndio maana narudia kwamba Salami ni brother, hata mimi kakangu. Mkubwa yoyote, mkubwa Jalala. Jalala walichagua uchafu. Unakuwa ndio maana kwamba Salami kwa Harmonize, Salami ni baba. Asingefanya vile hata kama kuna bifu lolote au labda kuna maneno yao wenyewe wanajua. You never know, sisi mimi na wewe hatujui. Hiyo siri anayo Harmonize, hiyo siri anayo Salami moja moyo wake. Lakini alitakiwa ajue kwamba huyu ni mtoto wangu niliyemlea kwenye mikono yangu. Unaona sasa pale mje kutuzilisha kama bado una kinyongo. Alafu umetuzilisha kama Amo kweli mkali anasumbua. Umesikia vizuri eh? Kwangu mimi sijakasirika ile, nimeona bonge moja la chance kwa Harmonize. Hata kama yeye ndo alikuwa na matatizo, lakini yule baba hawezi kushindana na mtoto na mtoto hawezi kushindana na baba. Kila mmoja anabaki na mimili yake. Kikubwa ni respect, kikubwa ni baraka, tuombeane. Sio kuja kuongea vile unapush ili iweje. Kwani mambo ukimpa mkono atakuchukulia nyota yako au? Kila mtu ana nyota yake bro, hamna mwenye nyota mabaya matango hapa. Hailiwi pa kwenye hitima au kwenye kachumbari. Kila mtu ana nyota yake. Lakini kikubwa kaka yangu Salami ajue kama yeye ni baba. Na anapaswa kumlea mtoto. Amemlea mtoto, amekuwa, anahitaji kujitegemea, mpe baraka mtoto aondoke. Sawa.
Haijalishi kupushi mikono, kupushi mikono kama vile jalo la kuombea moto nini. Kwa hiyo unakuta muda mwingine heshima yako inaweza kashuka kulingana na vile ambavyo unavifanya. Kwangu mimi nimeona kitu kawaida tu, akaze msuli, amu apige kazi, kila mmoja abaki kwenye mimili yake.
Mbali na yote, kumekuwa kuna sasa hivi wanawake wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na hii nakuuliza kutokana na wewe inaonekana ni mtu ambaye unapenda sana kuwapa ushauri wanawake hususan katika kipindi ambacho unakifanya. Ungewaambia nini wanawake ambao bado hawajathubutu kujishughulisha kwa kitu chochote? Maana tumezunguka hapa Sabasaba, mbali na banda la wasanii, nje tumekutana na wanawake wajasiriamali, na katika kipindi chako huwa mnazungumzia sana kuhusiana na maendeleo ya wanawake. Ungependa kuwa na neno gani kwa wanawake?
Kwanza niwaambie kitu moja, mwanamke ni njiwa mtu wa kuwaziwa, sio komba mtu wa kupita pita kuomba. Yote hii mwanamke ukijitathmini, ukijitambua, ukijiamini unafika. Wanawake wengi wanasubiri mpaka sponsor atokee ndio aongozwe. Huyo sponsor yeye unamkuta unatembea naye kama vile umri wa baba yako, babu yako mzaa mama. Mtu meno hana, ana meno kama vya kuku, unategemea nini? Unaona vizuri? Haikujengi. Masponsa sasa hivi hakuna, masponsa wote wamerudi kwa wake zao. Wanaugulia kwa wake zao, hamna mtu sponsor wote ambaye sasa hivi anataka kwa nini? Kila mtu mapenzi moto moto kwa mke wake. Kwa hiyo inakupoteza wewe thamani yako. Pia wanawake wengi wasijizalilishe. Siku hizi wanawake baadhi yao wamekuwa wanajizalilisha. Mwanamke anaondoka kwa bia 4, mwanamke anachukuliwa kwa chips mayai zege 2000. Hela ambayo mwanamke anaweza akasubutu akatafuta akakaa sehemu na akala, sio kujizalilisha. Ndio maana unajikuta siku ya siku kwa miguu juu kama mende wapiga fagio la chooni, unajiuliza niko wapi? Uelewi, ushakiwa madawa, ushakiwa. Sio kila mtu anayekuja kwambia I love you unajua anakupenda. Mwingine anataka kujua tu kukutumia. Mwingine ameona wewe una spirit ya maisha, anataka kutumia tu kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, simama, hakikisha malengo yako yanatimia.
Na kwa wanaume je, maana wewe ni mwanaume lakini pia umekuja hapa na product zako na umesema kwamba kuna wengine hawajathubutu hata kufanya hivyo, wapo tu wanapaka mikorogo, sijui vitu kama hivyo. Ungependa kuambia nini wakiwa kama wanaume wenzio?
Wanaume wenzangu, tutafute, tuache kulala, tuache kushinda gym. Unataka ushinde gym una uhakika wa kula. Wengi wanashinda gym uhakika wa kula hawana. Unatengeneza six pack uhakika mchana una. Tafuta hela kwanza. Unaona vizuri? Hata kama unategemea face yako, kuna siku, kwani babu yako au mzaa mama alikuwa vile, sasa alikuwa kijana kama wewe. Leo mashavu yamekushuka kama unachoma kunde, unategemea nini? Lazima ujue kutafuta kwanza, wekeza kwenye kile kitu chako ambacho kiona kisahihi. Tufanye kazi kwa juhudi wanaume wenzangu, tutafute, tujitegemee, tusiwe vile watu kuzalilishwa kwambia hawa malio, uking'asti, tuitafute wenyewe.
Dr. Kumbuka, nimeona hapa unaongelea kuhusu masuala ya mke. Mimi naomba nikuulize swali na unijibu vizuri usije ukanishushua, maana
Ukinitibua na kutibua.
nakuuliza ndio kwamba je, na wewe una mke? Ili tujue.
Sio mke na wake, maana mke mmoja siwezi kuwa naye. Wameshushwa kwa kitabu, mchague unayemtaka. Na wake.
Na watoto.
Sasa sio na watoto vipi na kati mbegu nazo?
Nashukuru sana Dr. Kumbuka kwa muda wako.
Shukrani sana. Watu wazidi kusubscribe Jicho la Uswazi, wazidi kuona vitu vizuri sana. Naitwa Dr. Kumbuka, kabali yao, asali yao, tamu yao. Kumbuka mmoja East Afrika Mashariki na Kati, hakuna mwingine. Mwingine atabaki tu kuwa kama gaga kama leli atazala. No, mimi ndo Kumbuka.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.